Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, vita bado inaendelea kuwa nzito.
Imekuwa ya moto.
Hii vita bwana, si ilikuwa imepoapoa?
Ilikuwa kidogo ilikuwa imepunguza makali na nilikuwa naona kama vile imeenda kuisha.
Ndio.
Kwa sababu tuliona Wema aliweza kuandika ujumbe ile siku ya Eid akasema kwamba niacheni enjoy na Eid na wala sitaki kama mnataka kudiscuss kadiscuss mkajidiscuss kule kwenye kama mnataka kunidiscuss basi mkadiscuss kwenye mapeji yenu, lakini mimi kwenye peji yangu nafungia na comment. Akafungia comment manake hakutaka mjadala na mtu yeyote. Akasema yeye upande wa pili ndo aga mnanianza, lakini mimi nikijibu naonekana mimi ndo mchokozi.
Akasema kwamba kunyanya bata,
Akinya akunyanye kuku.
Kunyanya kuku akinya bata.
Bata kaharisha. Kwa maana yake Wema tulikuwa kama vile kafunga mjadala huu, lakini sasa kumbe haya mambo yalikuwa bado. Kwa hiyo tulikuwa tunasikilizia Eid iishe, Eid mosi ile na Eid pili iishe, tuingie siku za kawaida afu mambo yaendelee sasa. Kwa hiyo Eid zimeisha.
Mambo yaendelee.
Kwa hiyo tunarudi kwenye siku za kawaida sasa. Watu wamerudi kwenye mabifu yao kama kawaida. Wema ameuza ugomvi.
Wema bwana kauza ugomvi kwa Mange Kimambi. By the way, Wema hajauza.
Ameununua tu yeye mwenyewe
Ni kwamba Mange Kimambi kaamua kununua ugomvi kwa sababu kaupenda.
bila kuuziwa.
Mange Kimambi bwana alikuwa kimya toka ugomvi wa Zari Boss Lady pamoja na Wema Sepetu ulipoanza mpaka haya yote akaja yakatokea. Mange Kimambi alikuwa kimya.
Sure.
Sasa Mange Kimambi baada ya kumuona kama Wema kashindwa, kwa sababu mpaka Wema kuja kulalamika, oh, mimi jamani mniache, mnanianzaga wenyewe, nikiongea mimi naonekana mbaya. Mange Kimambi akaona okay, kumbe Wema kashindwa, wacha nimsaidie.
Okay. Sawa sawa.
Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kuandika bonge la ujumbe mrefu kweli kweli. By the way, huu ujumbe mpaka ulifutwa
Yeah. Inavyosemekana.
kwamba timu Zari pamoja na Zari waliripoti na huu ujumbe ukafutwa, lakini Mange Kimambi na bwana Insta mwenyewe na Mange Kimambi bwana ameuomba tena kwa mtu ambaye anao huu ujumbe ampostie, so akapostiwa DM akauposti tena.
Okay. Na wana Insta, na bwana Insta mwenyewe. Okay. Okay. Tena akafanya kupost ili mjue kwamba niliandika hiki.
Sasa Mange Kimambi bwana yeye aliandika hivi: hivi Wema unachambajwe na Zari lakini, hivi Wema unachambajwe na Zari lakini, unajua mimi sikuelewi kabisa. Yaani Zari anakubul kabisa na wewe unamwangalia. Mbona kuna issue nyingi tu za kumchamba huyo?
Kwa maana yake yani yeye akiangalia haraka haraka ni Zari kuna vitu vingi sana vya kumchamba.
Mbona kuna issue nyingi za kumchamba huyo? Anakusema huna mafanikio, kwani yeye ana mafanikio gani zaidi ya urithi?
Hatari sana.
Anakusema huna mafanikio kwa sababu alimwambia kwamba umri unaenda, so watu wanakuwa na hasira zao.
Kwamba bila mafanikio. Okay.
So anasema anakusema huna mafanikio, yeye ana mafanikio gani zaidi ya urithi? Ivan alivyokuwa hai, mbona hakuwa na ofisi au kazi? Alikuwa na danga Afrika nzima. Angekuwa successful wakati Ivan yuko hai, basi angekuwa boss, ila alikuwa hana tofauti na wadangaji wengine, hakuna hata ofisi ya kwenda. Anasema kwamba ungemjibu umwambie na wewe ukiolewa mumeo akafa utakuwa successful kwa sababu umri bado unakuruhusu. Hata Lulu leo Majizo akifariki atakuwa bonge moja la successful woman. Zari mwenyewe atamwamkia. Anasema ungemwambia huo usuccessful wa kuvizia mwanaume afe, kila mwanamke anauweza. Epo.
Kwamba ungemwambia na mimi pia nitafanikiwa endapo nikishaolewa afu mume wangu akafariki na mimi nitafanikiwa.
Kwamba huo bosi wa kuvizia.
Mafanikio ya hivyo kila mtu, kila mwanamke anaweza kaupata.
Ila jamani.
Kwamba hata Lulu Elizabeth Michael endapo Mungu akimuita Majizo atakuwa ni tajiri kwa sababu zile mali zote zitakuwa chini yake. Kwamba kipindi kila Ivan akiwa hai mwaka kuwahi kuona ukiwa ofisini. Hayo ni maneno ya Mange jamani, sio mimi. Kwamba hawakuwahi kumuona akiwa ofisini.
Kweli Mange lenyewe lina faili la huyu mwanamke.
Hatari sana. La, yani vibaya sana. Kwa maana yake inabidi Wema labda alishindwa kumwambia nisaidie ya kumchamba. Labda angetuma faili akamwambia andika hivi. Lakini kwa sababu Wema alikuwa na mnyonge mnyonge hata hakutaka hata kufuatilia, akasema tu ngoja tu tuyamalize. Lakini Mange Kimambi anakuambia hakuna mwanamke aliyefanikiwa kwa pesa za kulisi. Kwamba kwa jisifu mimi nimefanikiwa. Kwa nini toka zamani hatukuwahi kuona kwenye ofisi kipindi Ivan yuko hai? Sio mimi jamani, Mange Kimambi huyo.
Huyu hapa anaendelea kwa kusema kwamba anakwambia umebaki bichwa kama bofro.
Nakumbuka alimwambia kwamba amekonda, amebaki kichwa kama boflo.
Kichwa kama boflo, okay?
Sasa huyu hapa anasema kwamba anakwambia Mange Kimambi huyo anasema anakwambia umebaki kichwa kama boflo. Si bora wewe umebaki kichwa kuliko yeye aliyebaki mwili mzima kama tembo.
Kwamba kichwa kama boflo, mwili mzima kama tembo.
Wakati yeye amebaki mwili mzima kama tembo.
Konde boy au
Anaenda kwa kusema kwamba anadhani tunadanganyika na picha za Insta wakati tulimuona alivyo mkubwa kama tembo, mpaka Mama Dangote alitaka kuzimia kwa mshangao, maana hafanani na picha zake za Insta.
Mama Dangote kuzimia hela Mange.
Nakumbuka Mama Dangote aliposema, "Eh, umenenepa.
Hii umenenepa. Sinajua lockdown mama.
Sio lockdown. Hatuendi swimming, hatuendi sokoni.
Hatuendi swimming, Twende sokoni yani. Yaani maana kumbe sokoni siku hizi.
Ni humo humo tu ndani."
Kwa maana kwamba mpaka Mama Dangote kidogo azimie kwa kushangaa.
Sasa Mange Kimambi baada ya kumsikia Mama Dangote kaongea hivyo akasema,
Alafu Mange Kimambi akamwambia wakati tulikuona, wakati yuko Marekani, ya kwamba wakati tulikuona ulipokuja Tanzania.
Mama Dangote kidogo azimia.
Unajua watu wana mambo, wakati tulikuona ya Mange Kimambi bana.
Anaendelea kwa kusema kwamba ungemwambia unamjua Zari yule aliyekuja Dar mwenye obesity, yani kitambi, na sio Zari wa South Africa wa Instagram.
Kwamba mimi Zari nimjua ni wa Tanzania aliyekuja Bongo kuwaleta watoto mwezi wa 12 na sio Zari wa Insta.
Ni yule aliyekuja Dar. Zari mwenye obesity. Kwa kwamba ninamjua huyo Zari aliyekuja Dar mwenye obesity na sio Zari wa South Africa wa Insta.
Jamani. Zari wa South Africa kwa Insta. Okay.
Anasema angekuwa mzuri angekuwa bado anamng'ang'ania Diamond hadi leo, si angesha wapata wakina Dangote. Mbona anakimbizana na kimwanaume hakina hata hela, akimwona Diamond tu anakitimua.
Okay, yule daktari ni wake.
Dark Stallion wake.
Kwa hiyo Mange ameshajua kwamba yule mshikaji hana pesa.
Maana alimwona Diamond akapepea.
Alipokuja afu mshikaji akatembea, kwa hiyo inaonekana mshikaji Zari anamuendesha, anafanya anachokitaka. Mange.
Kwa sababu yani jamani, hii mambo sitaki nichangie, lakini nilikuwa nataka kusema hivi.
Mange amenoa ugomvi.
Ukiangalia kama kaka point haka, kwa sababu Diamond tu alipotoka eti jamaa eti ni akarudi akapost eti.
Jamaa karudi, si ndio hivyo bwana? Jamani, changamoto. Sio la kujiuliza of course, lakini hatutaki kuingilia sana. Sisi hatuna timu. Sisi fahamika hatuna timu, lakini tunawasilisha.
Hawezi wanasemaga wewe, wanasemaga wewe gompendi Zari.
Mimi nampenda sana, nampenda sana. Nampenda sana. Katika wanawake ambao napenda kuwafuatilia, Zari nampenda sana.
Wanasema together kwamba Kelly unamtukana sana Zari.
Hapana, mimi
Mbona kapteni wewe huna timu? Nikasema alhamdulillah.
Kwa lakini of course hata masuala ya kujiuliza, hata timu yake unaweza kujiuliza mbona kipindi kile Mondi yupo hakoi compost hata kama nimekumisi. Mwezi Ramadhani uisha haraka uje, Mondi akiwa kule South. Mondi kapanda pipa tu tukaona Ramadhani almost done. Kwa maana yake unaweza kujiuliza huenda wanaoyasema watu kwa ana hofu, yani labda sababu Mondi angejisikia vibaya, huenda hatujui.
Jamani, ujumbe wa Mange Kimambi ni mrefu kweli kweli, bado part 2 inaendelea. Tukutane kwenye content ijayo.